Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha
Illa Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Mwenza Kinunguni, na tumerudi kwa mambo mengi hapa kufanya, na mojawapo ni kuja kufungua mradi wetu wa kisima. Mradi wa kisima bado hatujaufungua, ndio tulikuja tukaufungua msikiti tukasahau kuufungua rasmi mradi huu wa maji. Mwenyezi Mungu awabariki wafadhili ambao waliweza kuchimba kisima kama hiki, ambaye mmoja wapo akiwa ni Sheikh Said wa kutoka Mombasa, mwingine akiwa ni ndugu yetu Ahmed wa kutoka Lamu kule Shela na kikundi chake, na mama yetu ambaye ni mamake Umar Said. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na kisima hiki kitakuwa ni kisima cha 110.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi natoa shukrani za dhati sana kwa kila aliyechangia kisima hichi chetu, na pili nasisitiza upande wa msikiti, Mama Umu, tuna hamu sana kukuona tangu tufungue hujafika ukatutembelea, lakini pia waumini wanazidi kuwa wengi, watu wasali nje mahali peupe, mvua ikinyesha itakuwa mtihani, na imamu wetu hana mahali pa kuishi, nyumba iko kweli, lakini na marekebisho mengi sana. Sasa ningependekeza na ombi jengine tena kwa mara ya pili, tushughulikiwe nyumba ya imamu na shedi ya waume upande wao kidogo wamekuwa wengi, angalau tungejengewa shedi wao wanaswali mahali palipohifadhika. Huo ndio ni mtihani, abidi tukae tulinde, tuangalie wanaopita ili wasiingie pale ndani wakatuibia, na pia kwa imamu yeye waketi mbali. Sasa kitambo afike aje aanze kusalisha, sisi tumsubirie, ni mtihani. Ni ombi langu, ningeomba tu mtushughulikie hiyo nyumba yake na hapo mahali pa kusali, na mama pia twamsisitiza aje tumjue na yeye angalau.
Shedi inayozungumziwa hapa ni shedi ya msikiti hapa ubavuni, kama nilivyotangulia katika video iliyotangulia. Tukipata kivuli hapa tukiweka basi hii sehemu inaweza kuswali watu wengi tu. Wale watu ambao hawawezi kuswali hapo kwa sababu ya jua wataweza kuswali wakipata shedi. Kwa hivyo tutafurahi mama yetu iwapo utaweza kutukamilishia hilo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa si tushamaliza, tutakuja pita.
Hama salama.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.